Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, licha ya Zari kushambuliwa sana mitandaoni, lakini anaonekana mdada yuko fresh, yuko fiti na live haingii. Amesikiliza timu yake.
Amebidi awaheshimu.
Unajua sisi timu Zari tuliweza kujadili, tukamwambia Zari usiingie live.
Usiingie live please, tunakuomba. Kwa sababu unajua ukifanya hivyo hao wanazidi kuwapa vitu vya kuongea. Kwa sababu ukishaingia live kwa wachamba watasema oh, umeumia ndio maana umeongea. Oh, Zari aweza akavumilia swala ameumia ndio maana akaingia live kuongea. Kwa Zari ukiwa sometimes vitu vingine vipotezee. Kwa maana yake ni mtu mzuri pia ambaye anasikiliza mashabiki zake,
Zari anatusikiliza sisi.
Lazima
sisi kama timu Zari tusikilizwe.
Na bosi wenu kwamba nataka nilipue bomu, mnasemaje? Bosi acha tutakufanyia kazi. Kuhusiana na Juma Lokole asikupe pressure kabisa. Tuachie kazi sisi.
Sisi kama timu Zari tumediscuss tukasema inatakiwa Zari atulie tu.
Kwamba mama usisumbuke chochote. Kwani unasumbuka nini dada? Sisi nina vijana, kuna watu ambao wanasema mimi nina vijana tutafanya kazi. Juma Lokole mbona mtoto mdogo sana huyo? Huyu ni mtoto mdogo sana. Aweza akakuta wewe kwamba Zari cockroach mende. Aise ni hatari. Aise ni hatari sana.
Acha kabisa, mambo yanazidi kuwa pambe sana jamani.
Mambo yanazidi kuwa burudani mtandao.
Lakini yote na yote Zari the Boss Lady bwana anaonekana ni mwanamke bado mwenye furaha na kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti video ambazo zinamuonesha ameweza kuposti video ambazo zinaonesha kwanza anajishebedua na kuonesha shape.
Mimi nahisi ila hapo inaweza likawa ni jibu kwenda kwa Juma Lokole aliyesema kwamba Zari ukimuona ni bongi kama Ashaboko. Sasa inabidi aonyeshe sasa ile shape kabisa. Je, mimi na yule ambaye alisema Juma Lokole aliyemtaja tunalingana? Kwa inabidi aonyeshe kwanza Of course kapungua.
Lakini Zari kapungua bwana.
Inaweza kapungua kwa zile dawa au kapungua kwa sababu ya msongo wa mawazo.
Sasa wewe, mimi uko sijui.
Wewe si mzali na wewe si mnajadili.
Mimi asemi niko neutral.
Kwa dakika moja unabadilika.
Yaani mimi na dakika moja niko kule, dakika moja natoka.
Kuna watu wengine watachukua hizo picha za Zari waje waanze kuposti. Ona sio imepungua. Ni msongo wa mawazo. Lakini Juma Lokole bado anasema kwamba Zari tunayemuona kwenye Instagram ni tofauti na Zari ambaye tunakuja kukutana naye live.
Kwa hiyo kumbe hata watu wakiona tu hapa sio yeye.
Yaani Wanasema sio yeye. Hata
Juma Lokole alituambia huyu sio yeye.
Yaani hata kama atapungua Zari awe kama Mange Kimambi. Maana bado watu watasema sio yeye.
Tunamtaka labda aje.
Yaani hicho ndo atakachosababishaga Zari arudi Bongo kwa hasira kwamba acha nikaonyeshe kama nimepungua.
Na Zari anasikiliza ngoma ya Otile Brown, ile nini inaitwa nini ile? Ile ambayo Otile Brown Medi.
Yupo na yule Medi.
Inaitwa sijui Duduma.
Si Duduma kitu kama hicho.
Ngoja tuangalie hapa. Medi. Otile Brown. Na Medi. Hii inaitwa Dusuma.
Dusuma.
Dusuma. Kwa Zari anasikiliza hapo alafu anasikiliza kwenye kale kipande kwa kwamba mzuri kama mudori.
Anafurahi hapo.
Unavozungusha hapo.
Yaani yeye ndo
mzuri kama mudori.
Hapo hapo tu anarudia. Mzuri kama mdoli. Mzuri kama mdoli. Mzuri hatari sana. Of course ni mzuri anavutia. Lakini Juma Lokole
mzuri kama mudori.
Lakini Juma Lokole sikuwa anamsifiaga, alikuwa anamsifia sasa Zari kwamba ni mwanamke mzuri. Zari ni mwanamke amenyoka. Zari ni mwanamke ambaye yani unatamani kuwa naye. Lakini leo hii Juma Lokole anaanza kusema kwamba Tanasha ni mrembo mzuri na akilala hamshtui bwana yake kwa kukoloma. Watu wakatafasiri kwamba hilo dongo anamwambia Zari the Boss Lady kwamba akilala yeye ni mwendo tu. Lakini sio mimi jamani, ilikuwa ni maneno na timu Zari wakajiongeza, wakaanza kumshambulia Juma Lokole kwamba anamponda bosi wao. Lakini mwanamke mzuri, mwanamke ana kila sifa. Unajua mwanamke hapa duniani ukishabarikiwa kuwa na akili kichwani ukawa fresh. Yaani usiwe na waza tu kwamba ninunue makeup, si nifanyeje, nitengeneze vitu gani, si nijipambe, nijilembe. Ukawa na mawazo ya kusema kwamba hivi mimi nitakiwa Hata nitafute kiwanja. We mwenyewe usema nipambane nitafute nikanunue kisaiti niweke eneo langu. Ukawa na akili ya kuweza kulea watoto, ukawa na akili yani vitu vile vizuri vizuri tu, yani tunataka mwanamke ambaye yuko smart. Alafu ukawa pia ni mzuri kama alivyo Zari the Boss Lady. Basi umemaliza kazi.
Au kama Tanasha.
Au Tanasha Donna Oketch.
Kama unatutenga sisi team Tanasha.
Wanawake wote wazuri ambao wako smart kichwani tunawapenda sana wote.
Hapo sawa.
Yani popote alipo mwanamke wote anajua kwamba mimi kichwani niko vizuri. Hata kama sura yangu kidogo ina changamoto, lakini kichwani mimi niko vizuri. Tunapenda sana mwanamke ambaye yuko smart. Wanaume tulio wengi. Kwa hiyo kuna
Lakini pia mwanaume ambaye smart.
Sisi wanaume hata sio smart. Mimi mwanaume tatafuta tu.
Yaani mwanaume pia uwe smart ndo utafute mwanamke mwenye smart.
Kichwani au muonekano. Kuna smart muonekano na smart kichwani.
Yaani nasema hivi, wewe umesema kwamba
Tunapenda wanaume
wanawake wenye akili ndo wanaume wengi wanawapenda.
Tunawapenda, ya.
Lakini wanaume wale smart ndo wanapenda wanawake wenye akili.
Wenye akili.
Ila pia mwanaume wa ovyo ovyo naye anaangalia muonekano wa nje.
Kwamba huyu mwanamke huyu anavutia huyu, yuko vizuri. Yes, of course, acha mimi nimchukue. Kuna wengine wanaenda mbali kabisa.
Lakini mimi sasa,
Shape wowo nini?
Ya, mimi niko tofauti.
Kwa una Kwa ile shape.
Mimi naangalia muonekano wa nje. Tabia tutarekebishana.
Kwa lakini uzuri Mondi anakuambia kwamba anaambia kati ya sura na tabia kipi cha kwanza kinachokuvutia wewe kwa mwanamke?
avutie. Sura, sura.
Akasema sura. Kwa sababu tabia bana tutarekebishana, tutafundishana, tutaleta hata mashehe, tutaleta mapadri, utamwambia, watamsomea vifungu vya msaafu, nani Bible, ataelewa.
Ndio. Ndio.
Atasema da kumbe hapa nakuwa namkosea mume wangu. Kwa maana yake sura kwanza. Mimi tabia bana. Mimi tabia bana.
Lakini Zari the Boss Lady anaonekana anasema kwamba hata kama mnasema mnene kama nini, mnene kama sijui nini, lakini bado yeye anaonekana yuko proud na mwili wake, kwa sababu anasema kwamba hata jina ukilikataa ndo linapita.
Ya kabisa. Ukilikataa, ukitukana, ukianza kutaniwa na watu kwamba wewe mtu fulani, No, ukawa una mind, unachukua si hadi mawe unataka kuwarushia, basi hilo jina litapita.
Kiasi. Ndio.
Litapita kwamba wewe jamaa gani toaga hivi.
Ndio.
Kwa sababu nalikataa. Kwa Zari the Boss Lady, japokuwa mimi naamini kabisa Zari anatamani afanye kitu kwa ajili ya Watanzania, aongee hasira zake zitoke. Itafikia tu mpaka wale timu Zari watasema mimi leo sitaki kuambia kitu chochote, kama naingia live, naingia tu. Anaposti, anawaambia kwamba soon naingia live, hata baada ya dakika 5 anaingia na kuingia ili watu mchambwe vilivyo, yani vilivyo, na mtaelewa.
Kwamba ili watu wachambwe vilivyo.
Ili watu wachambwe vilivyo, yani kwa sababu mmezoea sana. Acha ni wachambe. Mtachambwa, nitakuwa sio tena Mtanzania, inabidi niende Kenya. Kwa hiyo mimi mnachambwa, mimi nasema sio Mtanzania. Watanzania wanachambwa na Zari siku hizi. Mimi niko Kenya.
Umetulia zako kule.
Akishamaliza kuwachamba anarudi tena Tanzania, tunaendelea na story kama kawaida.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.